Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi pamoja na Niffer. Mange Kimambi pamoja na Niffer. Sasa ni kwamba Niffer siku ya jana alikutana na interview moja hapa ya mdada huyu ambaye alikuwa akifanya hii interview ni anajiuza. Ni wale wadada ambao wanajiuza. Pata vizuri eh? Ya wadada ambao wanajiuza. Kwa hiyo akawa anasema kwamba bwana, mimi kweli najiuza na hii biashara bwana ndo inayonipa maisha na siku moja naweza nikatoboa kupitia hii biashara.
Huu tunakuona uko barabarani na
Niko kikazi zaidi.
kazi gani?
Nafanya kazi ya kujiuza kwa ufupi.
Kwa nini ama ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka upo katika kazi hii usiku huu?
Kwa sababu ya maisha, life, maisha. Maisha magumu, sina cha kufanya. Nikaamua nije nifanye kama kazi hii, pengine huenda nitatoboa. Yeah.
Kitu gani?
Unaona bwana, so hiyo ni interview ambayo Wolper jana aliweza kuipata na akawa nadhani alienda mpaka haya maeneo ambapo hii biashara inafanyikia, na anasema kwamba aliwakuta watoto wadogo wenye miaka 16, 17, 15, wote wako pale wanajiuza, na akawa ameuliza kwamba shida ni nini, mnajikinga vipi pia na maradhi na nini. Akadai kwamba wanakuwa wanatembea na kondom, wanazo kondom kwenye matiti na vitu kama hivyo. Sasa Niffer akawa ameguswa kuwasaidia na hapa ndipo Mange Kimambi bwana akaibuka na yeye na kuanza kuzungumza lake, ambako Niffer alikuja na kusema kwamba nimekutana na hii video, it's heartbreaking. Anasema kwamba especially kwa mama yeyote mwenye mtoto wa kike. Nimekumbuka video niliyoisikiliza jana kwa Mange Kimambi kuhusu dada aliyefia India kwa hii kazi hii kwamba kwa kazi hii, anasema roho imeniuma mno, sikulala kwa amani usiku, nilitamani nirudishe muda nyuma niwe sijasikia yani. Unaona bwana, na anasema kwamba anajua wanaofanya hivyo wako wengi, ila manake hapa sasa kuna ujumbe ambao unaendelea. By the way, hii post Niffer ameweza kuifuta. Sasa Mange Kimambi akaja akaona Niffer kutaka kuwasaidia hawa wadada ambao wanajiuza, na kuja na kusema kwamba Niffer mdogo wangu hapa kwamba hapa acha kabisa, hapa acha kabisa kutoa msaada kwa wenye katoe msaada kwa watu wenye uhitaji, wako wengi mno. Anasema kwamba I learned the hard way, nilimtoa mmoja kutoka Malaysia mpaka Bongo baada ya video yake kusambaa akiwa anaomba msaada, na sasa amerudi zake kazini full time. Akaweka moja ya kulia kwamba hapa anamkataza Niffer kwamba Niffer bwana, usitoe msaada kwa hawa watu, nenda katoe msaada kwa watu wenye uhitaji, wako wengi mno. Anasema Mange Kimambi kwamba mimi nilitoa msaada kwa mtu kutoka Malaysia ambaye video yake ilisambaa akiomba msaada. Anasema kwamba na ni baada ya kumrudisha Tanzania, sasa hivi amerudi zake tena kazini full time. Anasema yani huyo uliyemposti hapo hata umpe mtaji after some time anarudi kazini kama kawa. Anasema wenzio wanaona kulala chali ndiyo njia rahisi zaidi ya kupata pesa, hayo ya kujituma hawayawezi. Anasema kwamba wanaipenda ajira yao ya kulala chali. Ni vile tu Lemutus hayupo tena duniani. Anasema kwamba ila angelikuwa hai sijui ningeweka wapi uso wangu. Anasema msichana alijua kunivua nguo yule, haki Lemutus angecheka hadi anasema kwamba kilichoniumiza zaidi sasa hivi akiulizwa why karudi kujiuza, anasema huyo Mange Kimambi alinipa hela ndogo, ingenisaidia nini? Ila anajiuliza why hakurudi kuniambia dada, hela ulionipa ni ndogo, nisaidie zaidi nifanye hiki au kile. Mind you, hapo nishampa na idea ya biashara na kufanya ya kufanya, na nikamwambia nitakuwa naipa promo hiyo biashara yake. Nilimwambia afungue mama ntilie, nitamsaidia kuikuza hiyo biashara kwa promo. Hakurudi kuomba msaada wowote, alipotea zake na akarudi kujiuza mbele na nyuma. Yaani kwa ufupi, yule Recho wa Malaysia nilimsaidia tu kuhamisha ofisi yake ya kazi kutoka Malaysia kuhamia Bongo. Nye sasa hivi mtu akitaka nimtukane matusi ni aniambie habari za kumsaidia malaya. Anasema kwamba anajuzi anatafutwa eti kuna mmoja yuko nje Uturuki hana pa kulala na kuna baridi kali, anaomba tiketi arudi Bongo. Uwi, niliwauliza bado ana hema huko nje? Wakasema ndio bado ana hema. Nikamwambia basi nitafuteni akishakata roho niliwachangie $5 ya kusafirisha. Anasema Warecho kwamba we Recho kwamba we Recho alinikomesha bwana. Sitaki tena kusikia kusaidia watu wanaojiuza mimi. Alafu mimi sijawahi saidia mtu anayejiuza ila huyu akamtagi pale anaitwa Official Pit Kid. Anasema kwamba alinitumia voice note analia kama kafiwa, ananiomba nimsaidie Recho, huruma ikaniingia. Niffer, kuna watoto wana kansa pale Muhimbili wanatia huruma na wazazi wanatoka mikoani huko, hawana hata pa kulala, hawana hata pa kula, wanalala nje pale Muhimbili. Peleka huko msaada wako. Mi ndo anajipanga nikasaidia huko, ila hao wadangaji sugu watanipata tena ng'oo. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba karudi Malaysia au anauza bongo. Ila makahaba bwana plus wavuta bangi na wanywa gongo. Ni kama wamechangiwa, kwamba ni kama wamechangiwa. Kukuta wanabadilika, ni wawili ndani kwenye watu 10. Unaona bwana kwamba makahaba plus wavuta bangi na wanywa gongo. Mange Kimambi akaja akasema kwamba anauza bongo, kwa kifupi nilimsaidia kuhamisha ofisi. Yakaja akasema sister, usichoke kuwasaidia hawa watu, inasikitisha sana mtoto kama huyo eti anajiuza. Mange Kimambi una nguvu kubwa sana katika jamii. Nina imani ukipaza sauti hili kwamba hili litafanyiwa sisters ya maana gani? Yakaja akasema lakini mimi mtazamo wangu ni tofauti, nafikiri wote, sio wote, wengine wanafanya kwa shida na labda wakiwezeshwa wanaweza wakaacha.